Rais William Ruto ameendeleza ziara yake katika taifa la Ghana leo akikutana na Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Kwenye mkutano huo, marais hawa wawili wamekubaliana swala la kuwekeza katika benki za Afrika kama vile African Development Bank ili mataifa ya Afrika yaweze kukopa hela za kujiendeleza. Rais Ruto akisema Kenya iliwekeza dola milioni 40 katika benki ya Afrexim Bank, akitazamia kuwa wataendelea kuwekeza katika benki tofauti za Afrika.
This will be a better use of our resources than to allow them to lie passively in foreign banks, attracting negative interest rates, which is the present situation.
We are considering investing in Trade and Development Bank. We are considering investing in all the other institutions as a way of putting a stamp of approval of these institutions and building their capacity to assist us develop our own financial institutions.
Pia imebainika kuwa taifa la Ghana litaondoa mahitaji ya visa kwa wenyeji wa mataifa mbalimbali ya Afrika. Rais Ruto akisifia muondoko huu akisema utasaidia sana kuimarisha biashara miongoni mwa mataifa ya bara Afrika.
This commitment aligns with one of the goals of the Africa Continental Free Trade Area to create a single market in the continent to drive economic growth, grow and create more jobs and eradicate poverty.
Katika mkutano huu, viongozi hao wametia saini makubaliano ya kushirikiana katika sekta tofauti ikiwemo elimu, usalama, kilimo kati ya makubaliano mengine.
The discussions in the areas of education, trade and industry, agriculture, defense cooperation, immigration, environment, science and technology, petroleum and hydrocarbon resources, tourism and security were held in an atmosphere of brotherly cordiality and fruitful exchanges.
Rais anatarajiwa kuendeleza ziara yake na baadaye kuelekea katika taifa la Guinea Bissau.
Please. Thank you very much.
Zablon Macharia, Undugu TV.